Swala nzuri sana kwa vijana wenzangu sisi ambao tujajiandikisha, tunashukuru sana kwa uchaguzi huo, tunaenda kujiandikisha.
Na wewe mwenyewe hujawahi kujiandikisha?
Mimi bado, ndio maana nataka tarehe 12 niende kwenye vituo vya kujiandikisha nikajiandikisha.
Safi kabisa. Nawaambia nini vijana wenzako ambao hata wana aibu lakini hawana kadi ya mpiga kura na hawakuwahi kujiandikisha?
Naambia vijana wenzangu tujumuike kwa pamoja, tuende tukajiandikishe ili tupate hiyo changamoto ya usajili, tupate kitambulisho ili tuwe Watanzania bora.
Na Mtanzania bora ni yule ambaye ana kadi ya mpiga kura. Unadhihirisha kwamba wewe ni mzalendo. Unajua nini? Bila kuwa na kadi hutapiga kura.
Ni kweli.
Ndio maana tume tunasema kadi yako, kura yako, nenda ukajiandikishe.
Zoezi mimi nimelipokea vizuri na imani nitalifanyia kazi.
Utalifanyia kazi eh? Una msisitizo gani sasa kwa vijana wenzako?
Mimi nasisitiza tu kwamba tusikose, tujumuike kwa pamoja tuweze kulifanyia kazi zoezi hili.
Tarehe ngapi hiyo?
Tarehe 12 Hadi 18.
Hadi lini? Unataka kutuambia sifa za watu wanaotakiwa kujiandikisha, si ndio? Hebu jitambulishe alafu tiririka hizo sifa ndugu yangu.
Mimi kwa jina langu naitwa Hussein Kambanga. Bwana, sifa za mtu ambaye anataka kwenda kujiandikisha ili apate kitambulisho cha kupigia kura, kwanza lazima atimize umri wa miaka 18. Akishatimiza umri wa miaka 18, ina maana yeye anaruhusiwa au sifa hizo anakuwa nazo za kujiandikisha ili apate kichinjio.
Kichinjio eh? Hiyo umetaja sifa moja. Sifa ya pili?
Sifa ya pili, lazima awe Mtanzania. Mtanzania ambaye ametimiza umri wa miaka 18. Pili, awe ni mkazi wa mtaa husika ambaye wanajiandikisha na kujiandikisha kupata kitambulisho cha kupiga kura. Ninakumbuka hizo tu.
Sawa, huko vizuri. Hiyo ni ya ziada hiyo kwamba lazima uwe mkazi wa eneo lako, hiyo ya ziada. Wewe kama ni Mtanzania, unajua nipo hapa Lindi, ninaishi Lindi na nitakuwepo hapa hadi uchaguzi mkuu, natakiwa kujiandikisha hapa, si ndio?
Ndio. Watu wajitokeze kwa wingi kwa sababu hili swala ni swala la siku 6 tu kama sikosei. Kwa hiyo mimi kikubwa mimi naomba siku 7. Naomba watu wachangamkie swala hili kwa sababu swala hili likishatoka hapa linaenda mkoa mwingine, Lindi litakuwa limeshamalizika tayari. Kwa hiyo watu wasizembee, waende wakajiandikishe ili wapate kitambulisho cha kupigia kura ili itapofika 2000 mwezi wa 10 wakapige kura chagua rais, wabunge pamoja na madiwani.
Kwa jina naitwa Juma Mbonde, ni dereva bajaji. Swali langu liko hivi, kwa mfano kama ulivyozungumzia kuanzia miaka 17 naye akajiandikishe, wakati taratibu za piga kura anatakiwa awe na umri wa miaka 18.
Yes sir.
Sasa hapo tuweze ufafanuzi kidogo tuweze kujua namaanisha nini.
Asante sana. Anasema nataka ufafanuzi kwa yule mtu ambaye hajatimiza miaka 18 wakati anatambua katiba inaeleza kwamba anayetakiwa kupiga kura ni yule mwenye miaka 18. Sasa tumesema hivi kwamba uchaguzi utakuwa mwezi Oktoba mwaka 2020, si ndio?
Asante sana. Hey.
Yaani mwezi wa Oktoba mwaka huu, si ndio? Wanaotakiwa kupiga kura kama ulivyoeleza ni wale ambao wana miaka 18 na kuendelea. Lakini huu ni mwezi wa kwanza, si ndio? Na ndio tunaboresha daftari. Lakini anayepiga kura ni yule mwenye miaka 18, na mtu kama hana kadi hawezi kupiga kura. Hiyo kadi ambayo tunaitoa leo ni kwa matumizi ya mwezi Oktoba. Ndio maana tukasema kama mtu sasa hivi hajatimiza miaka 18, lakini itakapofika Oktoba, wakati ndio muda wa kufanya uchaguzi, kama atakuwa na miaka 18, na yeye huyo anatakiwa ajiandikishe sasa hivi, kwa maana kwamba Oktoba atakuwa tayari ana miaka 18.
8.
Na ndio maana nikasema yule aliyezaliwa kabla ya Oktoba mwaka elfu mbili na ngapi? 2002, huyo ndiye mwenye sifa ya kujiandikisha. Maana mwezi Oktoba mwaka huu atakuwa tayari ana miaka 18, anaruhusiwa na katiba kuweza kupiga kura ya kumchagua kiongozi.
Labda.